Hii ndiyo barabara ya Koneke Road kama unavyoona hapa, magari wala yapiti, hata bodaboda zinapita kwa namna hiyo kama unavyoona. Barabara ni mbovu. Kuna gari ya shule imekwama hapa na wanafunzi kama mnavyoona, ikakimbilia, ina wanafunzi wa shule ikaenda kuegemea kule kama mnavyoona. Naomba sana, sijui wananchi wa huku wanasema hawamjui diwani. Diwani toka amechaguliwa hajawahi kuonekana huku. Na niwapongeze viongozi wa serikali za mtaa, wananchi wamepambana kuchanga fedha mara kwa mara kufanya marekebisho ya barabara hii na ile kule ya kwa Beda Road. Barabara hizi zipo katikati, zimejiweka katikati stand ya mkoa, stand ya mkoa ile pale, Magufuli ile pale, na kwa pembeni yake kuna barabara nyingine inaitwa kwa Beda Road. Mbovu, magari hayapiti, hali ni ngumu. Magari na mvua ikinyesha hakuna cha bodaboda inayopita hapa, hakuna cha bodaboda inayopita hapa, hakuna cha gari inayopita hapa. Naweza kawa nazungumza, mnaniona mimi ni mwenda wazimu, nimechanganyikiwa au sijui na chuki. Sina chuki na mtu yoyote, nazungumzia habari ya barabara ni mbovu, hazipitiki. Sasa sijui viongozi wetu hampitaki huku. Mnaweza viongozi mkaona kwamba hii jambo ni la kawaida. Nyinyi mna magari ya serikali, gari ikiharibika hauingii gharama, gari ikiharibika wewe hauingii gharama. Angalia bodaboda zinapita kwa shida. Hebu njoo angalia barabara mbovu, hebu angalia hapa, hapa gari hazipiti. Mvua ikinyesha hapa gari hazipiti, gari hazipiti hapa. Angalia, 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 hebu angalia, hebu angalia, angalia hapa pamekauka. Angalia, barikiwa sana. Angalia, njoo, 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 angalia, angalia magari ambavyo hizi ni tairi za magari. Unaona hapa kwa sasa hivi magari kupita hapa bado kuna shida. Eneo hili limemaliza tairi za magari, na magari hapa yakifika hapa yanarudi reverse mpaka kule, yanashindwa kupanda barabara mbovu. Swali moja, serikali au viongozi wahusika mnashindwa kuleta hata tripu moja changarawe mkatengeneza tu mahali hapa? Hali imekuwa ni ngumu, imekuwa ni shida, barabara haziendi. Naomba viongozi mnaohusika mfanye jambo hili. Tunatesa wananchi, barabara mbovu, magari hayaendi kama unavyoona, shida ngumu. Angalia, hebu cheki gari zinakwenda, zinakwenda shida shida namna hii. Angalia, hebu angalia, mnaona gari zinapita kwa shida maeneo haya. Kwa naomba viongozi wa serikali, leta huku. Bwana sana mama, unaona, angalieni gari hii, wanapita wananchi kwa shida, barabara mbovu. Viongozi mko wapi? Hii ni barabara ya Koneke Road hapa Mbezi Mwisho Magufuli. Angalia gari lilivyokwenda. Mambo gani haya? Mnashindwa kuleta hata tipu mbili ya changarawe mkasababisha hapa. Wanafunzi juzi wameanguka hapa, gari imekwama hapa, imeanguka hapa. Viongozi mpo, sijui mko sehemu gani, hamuoni hili? Angalia, angalia gari linapokuja zile, angalia gari zinakuja kwa shida, zinakuja kwa shida. Hapa ni pabaya. Ninapozungumza nina maana, nina evidence, mimi ni mchungaji, sina chuki na mtu yoyote. Angalia magari yanapita kwa shida, angalia, unaona, unaona, mnaona, mnaona, angalia kwa shida, angalia yanapopita, wanapita kwa shida. Mko wapi viongozi wetu? Mko wapi viongozi? Angalia, mnaona, angalia, angalia wanavyopita tu. Hapa hapandi, hapa anashuka. Jana hapandi na kwaje? Hapa anashuka, hapa hapandi. Kweli serikali, viongozi mnaohusika, hamlioni hili? Hamlioni hili? Wananchi wamwambie nani? Wananchi hawana msemaji.
Wananchi wana msemaji, viongozi hawaonekani. Je, huku sio Tanzania? Huku sio Tanzania? Huku sio Tanzania? Hebu cheki, angalia. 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 Angalia, unaona? Angalia. Angalia. Angalia, unaona watu wanapanda kwa shida, barabara mbovu. Mnashindwaje kulipea kipande kitu? Eti mnasema bajeti, bunge bado haijapitisha bajeti. Hapa usubiri mpaka bunge lilete bajeti hapa tu. Mnasolete mpaka bunge bajeti haijapita. Kipande hiki mnangoja mpaka bajeti. Halmashauri inachukua ushuru, halmashauri inakuza maeneo ase. Hebu angalia mambo gani haya? Tukisema mchungaji Mashimo una mambo ya ajabu. Hebu angalia. Angalia. Hebu njoo simama hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo simama hapa. Ana magari yanayokuja ile. Waonyeshe magari yanayokuja. Angalia gari zinazopanda kwa shida. Boda boda hiyo. Unaona? Unaona? Twende kule. Wewe onyesha tu kule. Onyesha kule tu. Unaona? Angalia wanavyopanda. Soka pale mbele. Njoo njoo njoo. Njoo hapa, njoo hapa, njoo. Njoo njoo kinyume nyume. Njoo kinyume nyume, njoo njoo. Yes. Sasa angalieni magari yanavyopita kwa shida hapa. Ikiwa kushuka wanapata shida wananchi. Kushuka tu hawa wanavyopanda, angalieni. Angalia wanavyopanda sasa. Unaona ile eneo? Angalia bajaji hiyo. Angalieni kwa macho yenu, unaona? Mnaona? Mnaona? Barabara mbovu. Unaona? Unaona gari zina, angalia hapo. Mnaona? Mnaona? Mnaona zinapanda kwa shida. Angalia. Angalia barabara. Mnaona barabara? Unaona imegoma, unaona? Mnaona? Viongozi mko wapi? Barabara mbovu. Shida nini? Angalia shida hii. Watu wanapanda kwa shida, barabara mbovu. Na hakuna diwani, hakuna nani anayesimama kwa wananchi huku. Sisi wananchi wa huku tukalalamike wapi? Angalia. Hizo zimepanda, inaoshuka sasa. Ifikia hatua viongozi muelewe kuna tatizo. Barabara mbovu, mko wapi? Simtengeneza hapa. Viongozi mnafanya nini? Nikizungumza maneno, nikiongea maneno, angalia baba yenu hapa. Angalieni, huyo anashuka, mwangalie. Huyo anashuka tu. Angalia anaposhuka. Huyo anashuka sasa. Unaona? Si unaona? Watu wanashuka kwa shida. Nikizungumza mchungaji Mashimo unaongea huu, twende hivi. Njoo. Barabara nashindwa kulipia hapa kama serikali. Viongozi mko sehemu gani? Tukiwaambia ukweli maneno mengi. Wa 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 wa. Angalieni. Angalia. Angalieni hapa. Ile ni gari yangu mimi. Ile ni gari yangu, ule ni mchuma wangu mwenyewe. Tunapanda kwa shida. Gari zinaharibika hapa. Juzi gari ya watoto imeanguka pale. Siwezi kuwa adui kwa kusema ukweli. Ifikia hatua baadhi ya viongozi wa serikali mjiangalie. Na eneo la huku diwani wako hamjui. Wa eneo wa huku wote. Hii ni mshikamano yote hii. Hawamjui diwani wala hawajawahi kumuona diwani eneo lote hili. Hawamjui diwani, hawajawahi kumuona diwani toka alipo omba kura na akapitishwa. Hajawahi kuwa kila diwani huku. Sasa simama mwingine anipinge. Wananchi wapo, watu wapo wanashuhudia. Barabara mbovu. Mnashindwa kulipea. Hata gari mbili tu, hata lori moja tu panga sawazisha ili watu wapite salama. Tukiongea mchungaji, acha siasa, mimi sio mwana siasa. Nasimama kama mchungaji wa taifa. Mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa. Mazingira ni magumu, barabara ni ngumu, magari hayapiti. Watu wanaanguka pale, wanaumia pale.
Naendelea nawaonyesha barabara moja baada ya nyingine, nawaonyesha barabara moja baada ya nyingine. Barabara ni mbovu. Nao natembea hivi leo kuwaonyesha barabara moja baada ya nyingine, na kila maeneo ninayopita madiwani wa maeneo husika baadhi yao hawajulikani wananchi wao mpaka leo. Walionekana mara ya kwanza na ya mwisho siku ya kuomba kura, lakini mpaka leo hawaonekani madiwani. Nani ambaye atasema wananchi barabara yote ni mbovu, barabara yote ni mbovu, haina matengenezo, ni mbovu. Haya, tunaendelea mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, chocho kwa chocho, niwaonyeshe ubovu wa barabara. Watu wanasubiri bajeti, bajeti gani nasubiri? Sasa.